Uchunguzi wa tukio la vifo vya watu watatu wa familia moja. Tukio hili limetokea tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021 majira ya saa 9 za usiku huko katika wilaya ya Muleba. Marehemu wanafahamika kwa majina yafuatayo. Kwanza ni Edita Martin, huyu ana umri wa miaka 48, ni mkazi wa kijiji cha Mayondwe, wilaya ya Muleba. Na wa pili ni mwanaye na huyu mama ambaye ana umri wa miaka 48, ni mkulima, lakini binti yake anaitwa Sawia Sudi, ana miaka 25, ni mkulima pia ni mkazi wa kijiji cha Mayondwe, wilaya Muleba. Mbali na hao marehemu wawili ambao waliuawa na mtuhumiwa ambaye ni mume wake na huyu mama, mtuhumiwa au mhusika wa kusababisha vifo hivi yeye anaitwa Sudi Mwamandi, ana umri wa miaka 49, ni mkulima na ni mkazi pia wa kijiji cha Mayondwe. Maelezo ya tukio hili ni kwamba mnamo siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka 2021 majira ya saa 9, mtuhumiwa ambaye nimemtaja hapo juu ambaye ni mume wa Edita Martin, ni kwamba kabla ya tukio hili kwamba hawa walikuwa wanaishi nyumba moja na wote walikuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Sasa baadaye mke wake ambaye ni marehemu pamoja na mtoto wake huyu Sawia waliamua kubadili dini na kuwa Wakristo, kitendo ambacho alikipinga huyo mtuhumiwa kwa sababu kilikuwa kinyume na imani yake yeye. Kwa hiyo kulitokea ugomvi mkubwa wa mara kwa mara, ugomvi ambao ulipelekea mama pamoja na mtoto wake kuhama kwenye nyumba yao, wakahamia eneo lingine kwenda kuishi na kuendelea na imani yao mpya ya Ukristo. Sasa hiyo siku ya tarehe 26 mtuhumiwa aliwafuata kule wanakokaa usiku saa 9. Alienda kuvamia pale nyumbani, akamkuta huyu mke wake Edita Martin alikuwa amelala yuko peke yake. Akamshambulia pale kwa kutumia kitu chenye makali kama panga, kwa kumkata sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake pale pale. Na wakati anatoka eneo hilo la tukio, sehemu ya kwanza ya tukio, anakimbia kutoka pale, ndipo alikutana tena na huyu mtoto wake huyu Sawia Sudi. Alikuwa anatoka maeneo mengine, bado tunafanya uchunguzi, hatujui alikuwa anatoka wapi. Kwa hiyo naye akamshambulia kwa kutumia chombo, kifaa hicho hicho, na kumsababishia kifo chake. Na baada ya mtuhumiwa huyu kufanya tukio hilo, na yeye aliamua kuchukua uamuzi wa kujiua kwa kujinyonga, akajitundika kwa shuka juu ya mti ambao uko maeneo jirani na nyumba ya marehemu hawa wawili. Kwa hiyo na yeye tunapozungumza ni kwamba ni marehemu pia ambaye alijiua yeye mwenyewe.